Shoga yangu, hebu subiri kidogo. Shoga yangu, hivi unajionaje sasa hivi tangia utoke kijijini na hali ya sasa hivi uliokuwa nayo?
Kusema ukweli tu nimependeza.
Lazima upendeze shoga yangu ninavyokupenda. Unaona tumesuka sare. Mimi nimesuka hivi na wewe nimekusuka hivi. Mambo mulu mulu. Tofauti na wale wengine hata sijawapeleka saluni wala nini. Nimekupeleka tu shoga yangu, pacha wangu, jinsi ninavyokupenda hatari. Yote kwa yote shoga yangu. Hivi uliniambia wewe ni bikra?
Ndio, mimi ni bikira, sijawahi kushiriki mapenzi na mwanaume.
Bikra kweli au bikra za mchongo?
Kweli.
Sasa wewe umepanga kushiriki mapenzi na mwanaume mpaka ufikie umri gani?
Mi kushiriki mapenzi, nitashiriki na mwanaume atakayenioa.
Basi sawa, kama ndio hivyo haina shida. Ngoja tu nikutoe hofu. Hapa Dar es Salaam kuna wanaume kama wote, tena waoaji, wala hawachezei. Shoga yangu, mimi nitakutafutia mwanaume atakuoa, yaani hata kuchezea. Hata kama mtakutana ile siku ya kwanza, lazima ile siku ya kwanza mkutane, mtatafuta sehemu, mtalala kwa usiku hata mmoja, mtazoeana pale, mtafanya vya kufanya. Kuanzia hapo huyo atakuwa mchumba wako kabisa, na huyo ndo atakaye kuoa. Na hawezi yani ikafika asubuhi asikupe hela, atakupa hela kwa sababu mimi nitakutafutia mwanaume mwenye pesa. Wanaume asilimia kubwa hapa Dar es Salaam wana pesa. Shoga yangu, mimi nakutafutia mwanaume mwenye hela, hata unavyoenda kulala naye asubuhi akupe chini ya laki, umeona, au 50,000 kuendelea huko. Shoga yangu, sawa, umenielewa?
Lakini mi naogopa.
Usiogope shoga yangu. Mimi nakutafutia mwanaume wa uhakika, wala sikutafutia wanaume wababaishaji. Mwanaume mwenye hela zake afu wa uhakika, anayekuoa kabisa. Sitaki mwanaume wa kukuchezea shoga yangu. Sawa? Pacha yangu wewe, najua unipingi bwana, utakubali. Si ushakubali?
Lakini dada, mi naogopa.
Ah, jamani, usiogope na wewe. Tangia nakwambia kweli hata uelewi. Usiogope bwana, sawa?
Basi sawa.
Sawa eh? Basi twende nyumbani. Hapa mjini hapa. Ngoja akakuzagamue. Akuzagamue. Ndio utalijua jiji.